Kwa wafanyabiashara wa Tanzania, na pia ni kiu ya muda mrefu kwa serikali ya Tanzania ambayo pia kwa upande wake ingetamani kulipata jambo hili, kwa sababu serikali inataka ipate mapato ya biashara hizi ambazo zinahitaji kuthibitishwa na uthibitisho huu ambao sasa umeshazaliwa. Pengine tulikwama kuuza nyama zetu na bidhaa zetu za mifugo huko nje kwa sababu hiyo, lakini sasa hii itakuwa ni mlango umefunguka vizuri zaidi kwa kupata uthibitisho huu ambao kila atakayekuwa anafanya biashara ya jambo hili sasa atathibitishwa uhalali wake kupitia taasisi hiyo, ambayo sisi tunavyotizama ni kwamba kwanza Tanzania kupata mapato yake na uchumi utakuwa kwa kupata mapato ya nje na ndani. Lakini pili, kupata bidhaa ambayo ya kula yenye kiwango kinachostahiki, kisafi, lakini kiko kwenye kiwango kuanzia kunakoandaliwa mwanzo mpaka kufikia kwa mlaji wa mwisho. Hili ndiyo jambo muhimu. Sisi Baraza Kuu la Waislamu Tanzania kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti tunalipongeza sana jambo hili na kuliunga mkono kwa nguvu zetu zote, ili mradi Mtanzania anachovaa avae nguo ya kiwango, anachokula ale chakula safi pia kilichoandaliwa kwa kiwango kinachokubalika, na maisha yawe mazuri kwa kiwango pia kinachokubalika. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu tunaunga mkono na tunapongeza na tunalibariki sana jambo hili, liendelee na lifanikiwe, ili yale yote yanayotakiwa yawe kupitia katika mpango huu ambao umefikiriwa halafu ukatazamwa na hatimaye leo unazinduliwa, na watu watasomeshwa, wataelezwa namna gani watachinja, namna gani wataandaa, namna gani watakuwa hivi, ili mradi mataifa yaliyobaki wakisikia nyama hii inatoka Tanzania, basi wawe hawana wasiwasi kuitumia, kwa sababu vigezo vyote vinavyotakiwa vya ubora wa bidhaa hiyo vitakuwa vinaonekana kwa uwakilishi wake wa ule halali ya Tanzania.
Nikienda sasa katika jengo la biashara ya halali, napenda ninukuu maneno ya Profesa Yasmin Hanan ambaye anazungumza ya kwamba halal industry is not only about halalness of the products and services, but should also focus on how the company is managed according to the true spirit of Sharia or to true spirit of pleasing Allah subhanahu wa ta'ala or Almighty God. Anachosema ni kwamba biashara ya halali bila shaka ni kuwa na bidhaa na huduma iliyokuwa imethibitishwa uhalali wake, lakini haiishii hapo, bali vile vile maeneo mengine yanayohusiana na biashara hiyo vile vile yanatakiwa yafanywe kwa kuzingatia misingi ya halal. Na kwa nini mimi na wewe tuzingatie misingi ya halal? Kuna sababu nyingi, lakini ningependa kuzitaja chache. Moja ni ile tulioeleza juu ya ukubwa wa soko na fursa ya soko la ndani, la nchi za jirani Na ulimwengu kwa ujumla. Kipato. Tunahitaji kukuza kipato cha nchi, kipato cha makampuni yetu, kipato cha wananchi wetu. Hivyo basi, pale ambapo kuna soko hili na tunaweza kuhakikisha bidhaa zetu zinakidhi matakwa ya soko hilo, hatuna budi kuwa tumejiandaa na kuweza kulifikia soko hilo bila vikwazo vyovyote. Jambo la pili muhimu ni kuvutia uwekezaji au kuvutia wawekezaji. Kama nchi hatuna budi vile vile kujitangaza kama ni nchi ambayo inayo fursa nyingi ambazo biashara zenye kuzingatia misingi ya halali zinaweza kuanzishwa. Na hili ni jambo muhimu sana kama nchi kujitangaza kwamba Tanzania inakaribisha uwekezaji katika sekta mbalimbali na kwa falsafa mbalimbali. Kuvutia uwekezaji ndani ya nchi, lakini pia kuvutia uwekezaji katika shirika lako. Kama tunavyojua sisi, moja katika changamoto za mashirika yetu ni mitaji. Na ili ukuze mtaji, ukiondoa taasisi za kifedha, unahitaji kuwa na washirika au shareholders. Na kwa hakika si kila shareholder au kila mtu anataka awe shareholder katika biashara yoyote tu, bali kuna wale ambao wanataka kuwa shareholder kwenye biashara ambazo zinazingatia misingi ya halali. Bidhaa unayoizalisha kama ni nyama, kama ni bidhaa ya kiwandani ya kinywaji, kama ni huduma unayoitoa, hilo ni tofali moja muhimu sana ambalo linatakiwa lizingatie misingi ya halal. Na sisi tunataka kuingia kwa undani katika eneo hili kwa sababu nafahamu ya kwamba wazungumzaji watakaokuja watazungumza kwa urefu na mapana juu ya yale ambayo yanatakiwa yawepo au yasiwepo katika bidhaa ili kuweza kuhakikisha ya kwamba bidhaa hiyo ni ya halal. Kwa hiyo tofali la kwanza ni juu ya bidhaa. Tofali la pili ni makusudio, nia. Watu wote wanaomtambua Mwenyezi Mungu wanafahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu anatazama nia zetu, dhamira zetu, makusudio yetu tunapokuwa tunafanya mambo mbalimbali. Vile vile ziko biashara zinaweza kuanzishwa kwa dhamira ovu. Na kwa kutambua hili ndiyo nchi mbalimbali kuna biashara haizikubali. Na vile vile kwenye sheria ya Mwenyezi Mungu muumba wetu ziko biashara hazikubali. Na bila shaka mnajua biashara ambazo nchi yetu haiziruhusu: madawa ya kulevya, bangi, kahaba na kadhalika, ambayo vile vile sheria ya Mwenyezi Mungu haiyaruhusu au haikubali biashara au huduma za namna hiyo.
Halali kwangu haina shida. Ni halali inatafsiriwa kwamba ni biashara ambayo inafanyika kwa uhalali, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya kuihudumia jamii. Ya, ndio kifupi jibu la namna hiyo. Kwa sababu hakuna biashara ambayo inafanyika kinyume na mapenzi ya Mungu. Na lengo la biashara ni kupata uchumi ulio bora na jamii kuweza kutumia resources Resources maana yake rasilimali ambazo wanazo kwa uhalali kwa ajili ya kuihudumia Tanzania. Na Tanzania ina fursa nyingi. Kwa mfano kama katika kongamano hili letu la leo utaona wamegusia vitu kama nyama, utayarishaji wa nyama na kuweza kutumia ndani ya nchi na kuweza kupeleka nje ya nchi. Na ukichukulia Tanzania katika Afrika ni nchi ya pili kama sikosei inayoongoza kwa kuwa na mifugo mingi, lakini haikutumia hiyo nafasi katika soko la dunia kwa ajili ya kupeleka nyama katika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo watu sasa hivi wana kifikra wanakombolewa, yani wanaelewa maana ya kuingia katika soko hili. Kwa sisi ambao tuna umri huu tunaelewa Tanzania zamani ilikuwa na kiwanda cha nyama cha Tanganyika Packers, na kile kiwanda sijui kilipotea potea namna gani. Sasa ni wakati watu wanapopata elimu ya namna hii kupanuka kifikra, kuweza kutumia nafasi hiyo ya kuwa na mifugo mingi badala ya kukimbizana, badala ya kupelekana huko na huko, kuweza kuboresha mifugo hii. Unakumbuka nyie wote, labda wengi wenu labda ni vijana, mnafahamu Kongwa, ile lunch kubwa ya Kongwa ambayo ilikuwa inazalisha nyama ambayo katika Afrika ni first class. Kwa hiyo vitu kama hivi vinayeyuka yeyuka tu, vinakufa kufa tu. Sasa ni wakati ambao Tanzania inatakiwa itumie nafasi hizi halali za kibiashara kumpenetrate katika soko la dunia na kuweka uchumi wa Tanzania uendelee kupaa, badala ya kukaa na kupiga piga porojo, maneno mengi bila kufanya kazi. Maana unajua Tanzania kwa porojo ndio namba moja. Penda penda sana porojo, sijui nini na nini, sitaki kuingia huko, lakini kama kwa kweli watu wangeingia katika shughuli halali na kuwapatia vijana wetu fursa za kufanya kazi, kilimo, biashara, uvuvi, sijui ufugaji na mambo mengi kama hayo, tusingepata shida, tungeweza kuwa na nchi yenye uchumi mzuri.